Shalom. Nikusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lisilofananishwa na jina lolote. Hili ni jina pekee tulilopewa kwalo, na kupitia jina hili tunapata neema ya Mungu. Haleluya. Naitwa Pastor Paul Musa, mtu wa habari njema. Kazi yangu ni moja tu, kukuletea habari njema. Mahali ulipo, kaa tayari kupokea tena habari njema ya siku ya leo. Kipindi chetu ni neno la siku. Kumbuka tunaendelea na somo letu la ndoto. Tumejifunza na tumeona siri ambazo zinakuwa zimebebwa katika ndoto. Tulijifunza siri ya kwanza, siri ya pili, lakini tukaja kujifunza siri sehemu ya tatu, na tukaona pale kama vipengele pointi kama tatu mfululizo. Leo hii tunataka tujifunze, tuyaone mambo makuu matatu katika ndoto. Mambo makuu matatu katika ndoto. Sasa katika mambo haya makuu matatu, kila somo nitakuwa nafundisha jambo moja, tutakuwa tunaangalia jambo moja, maana ni marefu kidogo. Nataka tuwe tunayaangalia kwa undani kidogo. Kwa hiyo tutagawanya mambo makuu matatu katika ndoto. Tutaanza na sehemu ya kwanza, tutaangalia jambo moja. Mwisho wa siku tutakuja sehemu ya pili, tutakuja sehemu ya tatu. Tutakuwa tumeyamaliza mambo makuu matatu katika ndoto. Haleluya. Kumbuka unatufuatilia kupitia Promova TV na unaweza ukatupata kupitia Mtu wa Habari Njema TV. Namba zetu za simu iko mahali hapo. Pastor Paul, una jambo lolote nishirikishe, nitakuombea, nitakushauri kupitia kwa ajili ya ndoto na mambo mengine ya kiroho na kimwili. Mungu atakusaidia kupitia mimi mtumishi wake. Namba yangu ya simu iko chini ya hiyo video. Karibu sana tujifunze. Okay, jambo la kwanza, mambo matatu makuu katika ndoto. Jambo la kwanza, kupuzia ndoto. Kupuzia ndoto. Aha. Katika sehemu hii na katika kipengele hiki cha kupuuzia ndoto, ni kipengele nyeti sana ambacho kimeharibu maisha ya watu wengi na kimepingana na Mungu na makusudi ya Mungu pia na matarajio ya Mungu kupitia kipengele hiki cha kupuuzia ndoto. Watu wengi wamepuuzia ndoto kwenye maisha yao. Watu wengi wamesemeshwa na Mungu wakapuuzia. So unapoona vitu kama hivi, maana yake zipo sababu zinazopelekea mtu apuuzie ndoto. Zipo sababu zinazopelekea mtu aone ndoto ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na hayo yote tutakuja tuyaone na tutakuja tujifunze na tutafahamu zaidi. Watu wengi sana wanakuwa wanaota ndoto na baada ya kuamka wanapuuzia hata kama zimewatesa moyoni mwao. Haleluya. So watu wengi ambao wameota ndoto nyingi na mwisho wa siku wamejikuta wanapuzia ndoto. Wanapokuwa wamepuzia ndoto, zipo sababu nyingi ambazo tutakuja tujifunze hapo mbele, sababu zinazopelekea mtu kusahau kupuzia ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ndoto wakati mwingine kama tulivyosema kwamba ndoto zimebeba siri kubwa. Hata kama imebeba siri ya baraka juu ya mtu huyo, mtu huyu anapokuwa amepuzia hii ndoto, ni vigumu sana sasa kuipokea ile siri ya baraka ambayo ilikuwa imekusudiwa na Mungu kupitia ile ndoto. Wakati mwingine tumesema ndoto huwa imebeba majibu. Wakati mwingine Mungu anapoleta majibu kwa mtu, Mungu anapoleta majibu kwa mtu, mtu huyu akipuuzia ndoto, maana yake hayo majibu mtu huyo atakuwa amechengana nayo. Na wakati mwingine ndoto inakuwa imebeba maelekezo na maonyo. So wakati Mungu anampa maelekezo mtu au anamuonya mtu juu ya mambo kadha wa kadha, mtu huyu asipozingatia akapuzia, maana yake anakuwa amekwepana na hayo maonyo na maelekezo ambayo Mungu amekusudia kusema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Tusome. Biblia inasema, ikawa mwisho Wa miaka miwili mizima. Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto. Na tazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasi. Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama masuke saba yamemea katika bua moja, makubwa mema, na tazama masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokea baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyo njaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Haleluya! Nitaka nikuonyeshe hili neno la mwisho. Farao baada ya kuamka akasema, kumbe ni ndoto tu. Maana yake ni kwamba wakati mtu anaona vitu kwenye ndoto, anaona kama yuko dhahiri, ni vitu dhahiri. Sasa mtu akija kuamka anasema, kumbe ni ndoto tu. Na watu wengi, mwingine anaweza kaota labda anaota labda anapewa, ana pesa au anaendesha gari au anafanya kitu kizuri. Akija kuamka anasema, kumbe ni ndoto tu. Wakati mwingine mtu anaamka anaonyeshwa ndoto, labda anapigana, yuko kwenye mapambano, anakuja kuamka anasema, kumbe ilikuwa ni ndoto tu. Na hili neno Farao alilolitamka kwamba kumbe ni ndoto tu, maana yake ni neno la kupuuzia kile kilichomo kwenye ndoto. Watu wengi akiwemo na Farao, naye alipuuzia ndoto. Lakini ndoto hii Farao ilimtesa sana. Aliipuuzia, lakini ilimtesa sana, ikamnyima amani. Watu wengi wapo ambao wameota ndoto nyingi, wameonyeshwa vitu vikubwa kwenye ndoto, wanapokuja kuamka huwa wanatumia neno hili, kumbe nilikuwa kwenye ndoto, kumbe ni ndoto tu, kumbe sio dhahiri, kumbe ni ndoto tu. Neno hili linaonyesha kupuuzia ndoto, ni kuona sio kitu cha maana, kwamba nikajua kwamba ni kweli kinafanyika, kumbe ni ndoto tu. Wakati mwingine unaota unafanya tendo la ndoa, unafanya tendo la ndoa. Wacha nizungumze hiki, unafanya kitu tendo la ndoa. Jamani, watu wazima tunaelewa. Maanake unapokuwa kwenye tendo la ndoa, maanake kuna hali fulani ambayo mtu anakuwa nayo. Kuna furaha fulani ambayo atakutana nayo. Sasa kuna ulimwengu mwingine kabisa unabadilika. Sasa anajisikia vingine. Sasa anapokuja kuamka akakuta kile kitu hakipo, anasema kumbe nilikuwa kwenye ndoto tu. Haleluya. Sasa anaposema hivyo, maana yake hawezi kuchukua hatua ya kuliombea jambo hili. Ataona ni jambo tu la kawaida. Kumbe wakati huo shetani alikuwa na mnajisi, mapepo yalikuwa na mnajisi, yalikuwa yanamharibu, yalikuwa yanamuingiza kwenye maagano. Mpendwa mwana wa Mungu, ni muhimu sana kufuatilia ndoto. Usipuuzie ndoto ya namna yoyote, kwa sababu ndoto, ukipuuzia ndoto itakugharimu kwa kiasi kikubwa sana. Kitu kilichomsaidia Farao ni kukosa ile nguvu ya ndoto iliyokuwemo, ile nguvu ya Mungu, ile yani ule msukumo wa kimungu ulioingizwa kwenye moyo wake. Maana baada ya kuona Mungu huyu mtu anapuzia hii ndoto, akarudia mara ya pili, akaamka anasema kumbe ni ndoto tu tena. Maana yake ni kwamba huyu Farao hakuwa na ule msukumo wa kuifuatilia na kujua maana ya hii ndoto, lakini Mungu akaachilia msukumo wa kimungu ndani mwake ili akose amani, ili apate majibu ya hii ndoto. Ndio maana akamtafuta Yusufu, akaja akamfasiria, na tunaona baraka za Mungu zinatembea katika Misri kwa kupata chakula kingi na kusaidia mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu kile cha Ayubu, Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na 15. Ayubu sura ya 33 ule mstari wa 14 na 15. Tusome hapa inasemaje? Ayubu sura ya 33 14 na 15. Okay. Neno la Mungu linasema 14, neno la Mungu linasema, Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Haleluya. Mungu anasema Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, isipokuwa mtu hajali. Tumeona hilo neno. Mungu hunena mara moja, hata anarudia mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Watu wengi sana wamesemeshwa na Mungu, lakini watu hawajali. Na wakati mwingine mtu anaota ndoto fulani, inajirudia tena kwa mara nyingine, kwa mazingira yale yale, kwa maana ile ile, bado hajakaa sawa, inarudia tena mara ya tatu kwa mazingira yale yale, kwa maana ile ile. Kuna watu wengi wameota ndoto moja zaidi ya mara mbili, hata najiuliza mbona hii ndoto naiota sana, kuna shida gani? Sema kumbe ni ndoto tu. Na wakati mwingine umeuliza watu ambao hawana hekima ya kuyajua mambo haya, wamekueleza mambo mandoto bwana ni mambo ya kawaida tu, kuota ndoto ni jambo la kawaida tu. Hapana, sio jambo la kawaida. Kuna siri kubwa, kuna mambo mazuri kwenye ndoto na kuna mambo mabaya kwenye ndoto. Ndio maana lazima ufuatilie kila ndoto ili ujue kama imebeba vitu vibaya uweze kuviharibu mapema, kama imebeba vitu vyema uweze kujua namna ya kufanya ili hivyo vitu vyema uweze kuvipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipuuzie ndoto, mwana wa Mungu. Mungu anaposema na wewe kwa mara ya kwanza hujali, anarudia tena kwa mara nyingine, bado haujali, mpaka mara ya tatu bado haujali. Mungu anaumia sana, maana anapokuonyesha vitu silini, manake ndoto ni sehemu ya kuona vitu silini. Vipo vitu vya silini vilivyowekwa silini. Mungu akaweka lango la ndoto ili watu awaonyeshe mambo yaliyo silini, ili waweze kufahamu namna ya kufanya, waweze kujua namna ya kufanya. Lakini cha kushangaza, watu wengi hawafuatilii ndoto, watu wengi wanapuuzia wakijua ni ndoto tu. Watu wengi hawana ufahamu juu ya haya, na kwa sababu hawana ufahamu wanajikuta wamepoteza haki zao. Na watu wengine wanajitahidi kufata kuwauliza watu wasio na ufahamu, wanawapotosha, wanawadanganya, wanawaweka kwenye mambo magumu zaidi na zaidi. Mwana wa Mungu, watu wengi wakati tunazaliwa, wakati tunakuwa kuwa hatujaokoka, mara nyingi tulikuwa tunakimbilia kumuuliza mama. Ukiota ndoto unaenda kumuelezea mama, mama nimeota hivi na hivi, baba nimeota hivi na hivi, shangazi, bibi nimeota hivi na hivi. Bibi anakuambia ni kitu cha kawaida kuota, ni kitu tu kizuka cha kawaida, wala usiwe na shida mjukuu, usiwe na shida mwanangu. Ni haya mambo yanatokea. Na leo hii watu wapo wanauliza tu rafiki yako, nimeota hivi na hivi leo. Mimi bwana leo nimeota hivi na hivi. Hakuwezi kukupa majibu. Hebu tafuta watumishi wa Mungu watakusaidia. Tafuta watumishi wa Mungu watakusaidia ili kusudi uweze kutembea kwenye baraka za Mungu, uweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Usije ukavurugiwa maisha yako. Watu wengi wamevurugiwa maisha yao kwa sababu Mungu aliwasemesha mapema. Matokeo walionayo sasa ni kwa sababu waligairi, hawakujua, hawakufuatilia wala hawakutembea juu ya kile ambacho Mungu aliwasemesha. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, unapotaka kufanikiwa katika jambo lolote mwilini na rohoni, lazima uwe mfuatiliaji wa ndoto ambazo zinakujia wakati wa usiku. Haleluya, haleluya. Usipuzie ndoto unayoiona. Usipuzie ndoto hata siku moja. Ndoto imebeba siri kubwa. Ndoto imebeba siri kubwa kwenye ufalme wa Mungu, kwenye maisha yako binafsi. Unapoona matokeo yako ya mwilini yanapotokea namna hii, wakati mwingine adui anapokuwa anayaona, anapitia lango la ndoto, anaingia kuharibu ili kusudi usifikie kila ambacho Mungu amekukusudia. Watu wengi mmekwama, lakini chanzo cha kukwama ni kwenye ndoto. Hamkufuatilia ndoto, mlipuuzia ndoto ambazo Mungu aliwaonyesha. Wakati mwingine mlionyeshwa maadui, mkaonyeshwa na jinsi wanavyopambana na nyinyi, mkaonyeshwa siri wanazozitumia, lakini hamkujali, mkapuuzia. Leo hii mnalia, leo hii mnateseka. Usivunjike moyo, usilie mama, neema ya Mungu imekuzukia na Habari hii njema imekuja kwa ajili yako, na Mungu ana kusudi kubwa, amekusudia kutengeneza maisha yako. Tatengeneza maisha yako kwa njia ya maombi. Niko mahali hapa kwa ajili ya kukuombea changamoto yoyote ya ndoto, tutaomba pamoja na wewe. Na mimi nitashikamana na wewe, nitaomba na wewe, nitakuelekeza, nitakuongoza mpaka tuhakikishe Mungu amekufungua, mpaka tuhakikishe mambo yako yamekaa sawa sawa. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Nikutakie siku njema. Kumbuka, tunapokuletea mafundisho haya tunatumia gharama kubwa sana kama watumishi wa Mungu kukuletea mafundisho, kuyatengeneza mpaka kuyaupload ya kufikia mahali ulipo. Maana yake yanatumia gharama kubwa sana, yanatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Unaweza pia ukatushika mkono kwa sadaka yako ambayo Mungu atakujalia. Tushike mkono kwa sadaka yako ambayo Mungu atakujalia. Ndio maana unaona wakati mwingine video zetu zinakuwa na rangi fulani, kwa sababu vifaa tunavyotumia sio quality sana. Tunatamani tufanye kazi kubwa ya Mungu iwafikie watu mataifa mbalimbali. Sadaka yako itasaidia. Unaweza ukatuchangia pia kompyuta, unaweza ukatuchangia pia kamera nzuri, ili kusudi kazi ya Mungu iende vizuri. Changia sadaka yako kiasi chochote kadiri ya Mungu alivyokubarikia. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Namba yangu ya simu iko mahali hapo, unaweza ukawasiliana na mimi kwamba mtumishi wa Mungu, nimebarikiwa na huduma hii, natamani nichangie sadaka yangu kiasi chochote, sadaka ya upendo kabisa kutoka moyoni mwako. Haleluya, haleluya. Uko sehemu mbalimbali, uko nchi zingine, unatamani kutuma sadaka yako, nitafute kwa namba hiyo, iko WhatsApp pia, tutawasiliana, nitakupa njia za kutuma sadaka yako. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Nikutakie kazi njema na jukumu mema. Kumbuka tunaendelea na maombi. Una jambo lolote, lete mahitaji yako, nitakuombea, nitakuelekeza, nitakushauri. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Nikutakie siku njema. Bye bye.